Watu wengine wanafikiri Biblia imeandikwa ili tuyafuate yaliyo ndani ya Biblia. Stefano alipigwa kwa mawe na sisi tupigwe kwa mawe. We unaongea kitu gani hapo? Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Alikuwa na maarifa kama haya na ameandikwa alipigwa kwa mawe ili tusipigwe kwa mawe. Wewe unaniambia nini bwana? Yohana alisulubishwa, Petro alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Nani wa kusulubisha hapa? Bartolomeo alichunwa ngozi. Nani chunwa ngozi hapa? Yohana alitumbukizwa kwenye dumu la mafuta yaliyochemka. Umtumbukize Askofu Gwajima.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Hii ni video ambayo ninataka kuwatahadhari Wakristo wote ulimwenguni. Ni clip ambayo niliiona kutoka kwa Askofu Gwajima. Hii ni clip kabisa. Hii yani kwa maneno haya huyu mtu 100% kwa maneno haya ambayo alitamka kwenye clip hii, kwa asilimia hapa anaongozwa kabisa na shetani 100%. Maneno yake ni ya kwamba wa mitume waliouawa na Wakristo wa kale waliopitia mateso kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, wao ni wapumbavu. Kwa haya ni maneno yake, nitaweka clip hapa, eti wao ni wajinga na wameandikwa kwenye Biblia ili sisi wa baadaye ambao tuna akili nyingi kuwazidi tusifanye upumbavu wao wao. Lakini Gwajima, ninajua utaangalia video hii. Nataka sasa nikuulize swali na waumini wote pia kwenye kanisa lake la Gwajima, kwa sababu nina wengine pia hata viongozi ambao nilikuwa niko karibu nao ambao wanahudhuria kanisa hilo la Ufufuo na Uzima. Mujaribu kumuuliza yeye mzee Gwajima hiki. Je, ni vipi sasa kuhusu Kristo naye? Yaani Kristo naye je, naye ni mpumbavu? Kristo naye je, hana akili ambaye aliuawa kwa ajili ya dhambi zetu sisi? Bwana tusaidie kwa hili. So kama mitume tuondoe mitume. Yeye kwa kauli yake ni ya kwamba vile vilivyoandikwa kwenye Biblia ni vidhaifu. Na yeye hawezi akakubali kufa. Yeye hawezi akakubali eti kuchoma kwenye moto, hawezi kukubali eti kunyongwa. Eti yeye ana akili nyingi kuzidi hawa mitume wa zamani. Sasa swali langu kwako Gwajima ni hili. Je, Kristo naye ambaye alikubali kutundikwa msalabani kwa ajili yako wewe, ili wewe nawe umekuwa tajiri mkubwa, ni kwa sababu ya jina hilo. Usingelikuwa na hilo jina, usingelikuwa tajiri mkubwa, usingelikuwa na hilo kanisa. So kwa ajili ya Kristo, bila Kristo kutundikwa pale msalabani, wewe usingelikuwa Gwajima. Na kuuliza swali, ujibu hili swali. Ujibu hili swali. Kama kweli ni wadhaifu wao ambao walitundikwa, hawa ambao waliuawa, hawa ambao waliwekwa kwenye mapipa ya mafuta, kama kweli wao ni wajinga, wao waliiga Kristo, walikuwa wanafuata mwenendo wa Kristo. Unieleweshe hapa Gwajima. Je, yani Kristo, yani kwa sababu kama wao ni wapumbavu, yani Kristo ni mpumbavu zaidi. Yani unasema Kristo ni mjinga zaidi. Alafu cha kushangaza ni reaction la kanisa kwa hii elimu potovu. Watu wanafurahia, watu wanashobokea hii elimu ya kijinga, elimu ya kipumbavu. Wazee wengi wa siku hizi za mwisho hawana tena akili. Huwa ninaona labda wazee wa zamani ndio ambao walikuwa na akili, lakini wazee wetu wa siku hizi, especially viongozi wa dini, ni wazee wapumbavu sana. Ni wazee wa kwanza ambao wanapenda hela, yani akili yao imetawaliwa na business. Huyu mmoja huyu yani hajali na nafsi za watu, yeye anajali na mambo yake ya siasa. Ngoja niuingize waumini wote. Wewe ni mtu ambaye unafuatiliwa na watu wengi sana. Na kwa kanisa hilo jinsi lilivyo kubwa, hao watu wote nao siku moja watakuja kufundisha hicho kitu.
Ili niking'oe kutoka kwenye akili zenu ambazo zimepumbazwa na hii elimu, nataka kuambia hivi, Luka 23:31 nasema hivi: kwa maana kama wamefanya hivi kwa mti mbichi, kwa mti mkavu itakuwaje? So Yesu anasema hivi, kama mimi wamenitesa kwa kiasi hichi, nyinyi watawatesa kwa kiasi gani? Swala la kuteswa lilitoka kwa Yesu Kristo. Yesu ndiye ambaye aliamuru ya kwamba sisi tutateswa. Yesu ndiye ambaye aliamuru ya kwamba sisi tutapitia ugumu. Yesu ndiye aliamuru ya kwamba sisi lazima kwanza, Biblia inasema lazima. Haleluya. Ore kasetre mendeba. Haleluya. Twende kwenye kitabu pia. Haleluya. Najua twende kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 3:12, Biblia inasema hivi: naam, yeyote anayetaka kuishi maisha ya utauwa ndani ya Kristo Yesu atateswa. Atateswa. So Paulo anaweka wazi katika roho ya kwamba yeyote anayetaka kuishi maisha ya utauwa, yani maisha ya kiungu, yani maisha ya Kikristo, yule Mkristo wa kweli ni lazima atateswa. Sasa Gwajima anakuja kukuambia kwamba hawa watu wote ambao waliteswa kwa ajili ya jina la Yesu wote ni wapumbavu. Mzee, wewe ndio mpumbavu. Kwa mujibu wa maandiko, wewe ni mpumbavu, wewe ni mfarisayo ambao walikuwa ni wa kwanza kuua manabii, wa kwanza kuua mitume, lakini mwisho wa siku walikuwa wanadai eti yeye ndio ambao wanampenda Mungu. Wakati Kristo anakuja aliwaita wote ni wapumbavu. Alisema Wafarisayo nyinyi wajinga, wanafiki wakubwa. Huo ndio unafiki mkubwa. Leo unatumika kazi ya Mungu, leo unahubiria watu, lakini hiyo hiyo leo unakuja kusema eti ya kwamba wote yule aliyoteswa kwa sababu ya kazi ya Mungu ni mjinga. Walikuwa ni wapumbavu, walikuwa ni wadhaifu, hawakuwa na akili sawa. Sasa ni aje ulipokea Injili? Kama bila mtu kukubali mateso, wewe usingelipokea Injili. Bila mtu kukubali kuteseka kwa ajili ya Kristo Yesu, usingelikubali, usingelipokea wokovu wewe. Bila mtu mwingine kuuawa, wewe usingelipata Injili ya kweli. Leo unaitwa mhubiri ni kwa sababu kuna mwingine ilibidi ateseke kwa ajili ya uhubiri. Wewe unaitwa mchungaji ni kwa sababu mwingine aliteswa kwa sababu ya uchungaji, na hiyo mtu ni Kristo Yesu. Twende pia kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza. Na sasa sijui wazee kama kweli wao wanasoma maandiko, sijui kama kweli wanasoma au tu ni akili zao potovu. 3:16 Yohana wa kwanza. Kwa namna hii twaweza kulijua pendo la Mungu kwa sababu Yesu Kristo aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, nasi imetupasa kutoa uhai kwa ajili ya hao ndugu. Yohana mtume mwingine anakuambia kwamba yeye ni lazima atoe uhai wake kwa ajili ya wengine ili aonyeshe ule upendo ambao Kristo alionyesha kwa kanisa lake. Ninasema kitu mara nyingi, nguvu za Mungu zinapunguka ndani ya kanisa ni kufuatana na akili na mentality za Wakristo wapotovu wa siku hizi za mwisho, viongozi potovu wa siku hizi za mwisho. Nyinyi ni viongozi potovu, nyinyi ni viongozi ambao mmekufa, nyinyi ni viongozi. So imagine mtu anaenda eti naenda kufufua wafu, naenda kurudisha misukule, wakati mwenyewe ni msukule wa kiroho. Fufua wafu, endelea, lakini ujua kwamba wewe sasa hivi wewe naye ni msukule wa kiroho, unahitaji msaada. Wewe ni msukule wa kiroho, unahitaji msaada. Bwana tusaidie. Inatupaswa tutoe miili yetu kwa ajili ya wengine. Inatupaswa, yani hii ni mandatory. Usipofanya hivyo wewe sio mtumishi wa Mungu wa kweli. Alafu unakuja kuambia watu ya kwamba wewe ni wajinga kwa kuwa walitoa miili yao, wewe ni wapumbavu kwa kuwa waliteswa kwa ajili ya Kristo. Mzee, kiukweli Mungu akutane na wewe. Mungu akutane na wewe. Na yote yule ambaye ana elimu hii, eti Wakristo wa zamani eti hawakuwa na akili sawa.
Mjua kwamba unapomtukana Mkristo wa zamani umemtukana Kristo mzima. Kwa sababu Mkristo wa zamani ndiye ambaye alimshuhudia Kristo, ndiye ambaye alitembea na Kristo. Wewe kusema eti ya kwamba Stefano eti alipigwa mawe, kwa hiyo Stefano ni mpumbavu, ndugu yangu wewe hauna akili, kwa sababu Stefano wakati anapigwa mawe aliuona utukufu wa Mungu. Yaani Mungu ni mjinga pia, kwa kuwa Mungu alimfunulia ule utukufu. Ingelikuwa eti ya kwamba Mungu aliona Stefano ni mjinga, asingelimfunulia ule utukufu. Pia Biblia inatuambia kwamba ngoja niweke akili ya mzee Gwajima kwenye karatasi.
Tunasoma Waroma 12 mstari wa kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama dhabihu iliyo hai.
Mtoleeni Mungu wenu kama dhabihu iliyo hai, miili yenu. Yaani kukubali njaa, kukubali kiu, kukubali mateso. Ndio maana hao wahubiri wa siku hizi za mwisho hawezi wakahubiri bila maji. Unakuta anahubiri anakunywa maji, anahubiri anakunywa soda, anahubiri anakunywa kofi. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kuitoa miili yao kwa ajili ya wengine, lakini wanajua kutoa muda wao ili wapate sadaka, ili wapate pesa, ili wapate kitega uchumi chao. Ngoja ni Wakorintho wa kwanza 2:14. Biblia inasema hivi: mtu ambaye hana roho hawezi kupokea mambo yatokayo kwa roho wa Mungu, kwa kuwa ni upuuzi kwake, naye hawezi kuyaelewa kwa sababu hayo yanaeleweka tu kwa upambanuzi wa rohoni. Sasa tujiulize hiki. Hili ni hapa ninaacha swali. Biblia inasema kwamba mtu ambaye hana roho hawezi akayaelewa mambo ambayo yanatoka kwa roho, itakuwa ni upumbavu kwake. Nitauliza hivi kwa kanisa la leo, kwa watazamaji, hivi kweli Gwajima wa leo ndiye yule Gwajima wa zamani? Swali la kwanza hilo. Tunasema mtumishi wao uoga unaongelea watumishi wengine. Ndio, lazima tuwaongelee kwa sababu wao ni viongozi ambao wanasimamia nafsi za watu. Na hakuna faida nafsi za watu zielekee motoni wakati tuna nafasi ya kutengeneza, kurekebisha. Swali la pili ni hili: Gwajima wa leo akingali anatumika na roho yule yule wa maandiko matakatifu ambaye alituletea maandiko matakatifu, ni yeye kweli? Nitaisha na swali